Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, tukiweza kujuza yale makubwa yote ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa watetezi wa soka la Tanzania. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Young Africans. Yanga inaelezwa kwamba kocha wao mpya Sead Ramovic kutikavu amelikalia, muda wote linaweza kuvunjika. Unaambiwa mambo si mambo. Ni nini ambacho kimefanya mpaka kocha huyo kuweza kupigiwa hesabu za kuondoshwa mapema kabisa katika kikosi cha klabu ya Young Africans? Utakwenda kujua ni nini ambacho kinachoendelea kwa sasa, ila mimi nimekusogezea taarifa hiyo na nyingine kubwa ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania katika anga zima la kimichezo. Tutakwenda kujua hatima ya kikosi cha klabu ya Young Africans imefikia wapi, juu ya mustakabali wa kurejesha furaha kwa mashabiki zao, juu ya kupata ushindi katika michezo yao. Ikumbuke ni michezo ama mechi tatu Young Africans wamepoteza. Nini sasa mustakabali wa timu hiyo? Utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tuno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuungane mwanzo mwisho kuweza kujua kile ambacho kimejiri kwa wakati huu katika anga zima la kimichezo. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Young Africans kuweza kupoteza michezo mitatu mfululizo, sasa wanarejea tena katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo walikuwa katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wanaelekea tena katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na kituo kinachofuata ni kule mkoani Lindi, ambako wanakwenda kukutana na moja kati ya timu kubwa za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kikosi cha Yanga kimeondoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Lindi kupitia Mtwara tayari kwa mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Namungo FC. Jumamosi Novemba 30, Yanga itashuka uwanja wa Majaliwa Ruangwa huko Lindi kumenyana na wenyeji wao Namungo FC, mchezo utakaopigwa saa 12 jioni. Mechi muhimu kwa Yanga kusaka alama tatu ili kurejesha hari ya ushindi ya timu kabla ya safari ya Algeria. Disemba 7 Yanga itakabiliwa na mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa dhidi ya MC Alger, ambapo utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea katika mbilinge mbilinge zile za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa kile kinachoelezwa. Lakini Pacome Zouzoua ameweza kufunguka sababu ya wao kwenda kupoteza michezo mitatu, na ameweka bayana kila kitu na kuweza kuwahamasisha mashabiki wa Young Africans katika hili ambalo ameweza kulizungumza. Ni yapi hayo ambayo Pacome Zouzoua amezungumza na mashabiki na wananchi? Hapa nazungumzia kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua amewahakikishia mashabiki wa Yanga kuwa kipindi hiki kigumu kitapita na watarejea kwenye ubora wao, ambapo Yanga ilianza vibaya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ikikubali kipigo cha mabao mawili kutoka kwa Al Hilal kwenye mchezo uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Pacome amesema msimu bado ni mrefu, vipigo mfululizo vimewapa somo na sasa watapambana kuhakikisha wanarejea katika hali ya ushindi. Klabu inapitia katika nyakati ngumu kwa kushindwa mfululizo, lakini niwahakikishie kuwa msimu ni mrefu sana na lazima tujifunze kutokana na vipigo vyetu na tutarejea tukiwa imara. Si rahisi kwa mashabiki wetu kuvumilia mfululizo kwa matokeo haya, ili tunalifahamu kwa sababu hatujazoea hali hii, lakini nawaahidi kuwa tutapambana kweli kweli. Tutapambana kama msimu uliopita ili kurudisha heshima ya klabu bora nchini, turejee imara katika mechi zijazo. Niamini tunashindwa pamoja na tutashinda pamoja, aliandika Pacome katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii ambapo unazungumzia Instagram, ambapo alipokuwa akiweza kuwahamasisha mashabiki wa klabu ya Young Africans wasivunjike moyo, waendelee kuweza kuwapambania, kuwapa sapoti ya kutosha kwa kile ambacho kinachoelezwa kuhusiana na hapa nazungumzia kile ambacho kimetokea ndani ya kikosi chao. Yanga wameweka rekodi nyingine. Rekodi gani hiyo? Tutakwenda kujua. Katika michezo minne ambayo mabingwa watetezi wa ligi kuu wamecheza, kuna rekodi ambayo wameiweka kutokana na baadhi ya magoli ambayo wamefungwa. Rekodi yenyewe ni kwamba katika mechi tatu mfululizo wamefungwa magoli 4 na wachezaji ambao wanatumia mguu wa kushoto, ambapo ni Offen Chikola amewafunga mabao mawili, Jibril Sila na Adama Coulibaly katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo Young Africans ni kama wameandika rekodi mbaya katika kikosi chao kwa kile ambacho umeweza kukishuhudia, mambo yameweza kutokea hivyo. Kwa hiyo pengine Young Africans wa katika hili wanatakiwa waweze kupata namna ya kuweza kujifunza ili wanapoenda kwenye mchezo dhidi ya, hapa nazungumzia kikosi cha Namungo, waweze kujipanga vizuri wasije wakasurpriseiwa ikawa kelele kwa mashabiki zao. Lakini mchambuzi First wa Vita anasema ya kwamba ingekuwa mimi ni engineer ningewaachia timu yenu, maana naona mashabiki mnalalamika sana. Ningeenda zangu Kongwa kugombea ubunge tu mwakani, maana pale Kibaigwa tayari mazingira yameshakaa sawa. Duniani kila kitu ni plani tu, kikubwa akili nyingi. Unaona bana, yeye akiweza kumshauri rais wa Young Africans Engineer Hersi kutokana na lawama ambazo zinatolewa kwa sasa juu ya kumuondosha aliyekuwa kocha wao Miguel Gamondi na kumleta Sidi Ramovic ambaye anatajwa kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi, na sasa hivi ni kama vile hawamuelewi kwa kile ambacho kinazungumzwa. Dickson Masanja yeye anaandika anasema kwamba Young Africans ni muda wenu kuzikubali lawama za mashabiki wenu, ni muda wenu kupima weledi na ubora wa viongozi wenu kwenye nyakati hizi. Ni muda ambao mengi yatasemwa na kila mtu, na inabidi muache kila mtu aseme analojisikia. Don't panic, relax mwananchi. Wakati unampa mnyama tano na kuweka mabango kila sehemu, uliachwa utambe. Wakati unaotunishiana misuli na Mamelodi Sundowns, kila mtu alikupa heshima yako. Ni wakati wako wa kupokea lawama. Azam ndio alifungua mlango, kisha Tabora United akaingia ndani, na leo Al Ahly ameanza kutoa kila anachotaka kwenye nyumba ya wananchi na anaondoka navyo. Sio kwamba hakuna ulinzi, bali tu timu haina muunganiko, haiko katika hali ya upambanaji. Mkisema hata msimu uliopita mlianza kwa kipigo dhidi ya CR Belouizdad, itakuwa sababu ya kitoto. Football ni open game, kila kitu kipo wazi. Yanga kwa sasa haipo kama ilivyokuwa siku kadhaa nyuma. Kuna vitu vingi vimepungua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wanasema kwamba walianza vibaya katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, pengine na safari hii wameanza hivyo, wataenda kufanya vizuri, lakini mchambuzi ameweza kukataa na kusema ya kwamba mwanzo huu mbaya ni tofauti na mwanzo ambao walianza kipindi kile, kwani kipindi kile walikuwa na timu nzuri tofauti na sasa ambavyo anadai kwamba vitu vingi vimeweza kupungua ndani ya kikosi cha Yanga. Unadhani ni vitu gani ambavyo vimeweza kupungua kwenye kikosi cha Yanga? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment uweze kujua ni nini ambacho umeweza kuniandikia, nami nitakuja kupitia.